Na nashukuru tena kwa sana. Kwa majina vile ninavyofahamika ama na vile na wanavyonijua ni Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya hapa jiji la Nairobi. Nataka niseme hivi, nataka niingie kwa ile ilifanyika jana Ol Kalou. Rigathi Gachagua ananishangaza sana kusema ati wanawake 60 wamenajisiwa. Mimi nataka nikuulize Rigathi Gachagua, ulijuaje? Unajua Rigathi Gachagua mimi ananishangazanga sana huyu jamaa, eh? Na Rigathi Gachagua hata haijaisha muda mrefu. Rigathi Gachagua si tulishaambiwa mambo yake. Ule msichana mwenye alikufa, si walisema alirape. Kumaanisha hawa 60 bado ni Rigathi Gachagua amerape.
Correct.
Yeye amerape. Unaona?
Amewekelea.
Yeye sijui amemeza zile zinaitwa Viagra. Sasa ako kama Vieta. Yeah? Rigathi Gachagua ako kama Vieta. Wanawake 60 bwana. Wote. Mzee kama wewe. Yeah? Alafu wewe ndio unakuja kusema hapa. Na mimi nasema hata wazee kama hawa wanakuanga na wisdom kweli. Unakuja kuongea vitu kama hizo, vitu kama hizo. Bwana, mimi nasema Murkomen, DCI, Rigathi Gachagua atuambia wanawake wenye amerape hao. Tunataka hao wanawake wenye amerape 60. 60 kutoka Ol Kalou. Hiyo ndio tunataka tujue. Na mimi nataka niambie watu wa Ol Kalou. Ninawafananisha kama nguruwe. Nguruwe unajua ni huwa unamtoa kwa matope, unamuosha tena bado atarudi pale. Sisi tumekuja kuwaosha. Tunawaletea makarai. Bado mnarudi kuoga kwa kilio tunaitanga msevere. Yaani mtoni. Bado mnarudi mtoni. Hamtaki kuoshwa. Tunawaosha mpaka na gas. Tunawaosha mpaka na mattress. Tunawaosha na mabrangeti. Tunazikujia. Brangeti zetu, gasi zetu, chakula yetu, pesa yetu tunaikujia hapo Ol Kalou. Tunakujia pesa yetu. Tunaikujia. Maana sisi tulikuwa tunasaidia Jubilee. Pale haikukuwa ati ni UDA. Pale ilikuwa Jubilee versus DCP. Ndio hiyo sisi tulikuwa tunasaidia. So sasa sisi tunasema pale ilikuwa ni ndume mbili zilikuwa zinapigana. Ilikuwa Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anabomoa ODM na Rigathi Gachagua mwenye maneno yake hata hainanga hekima. So kwa hivyo mimi nasema hivi, hata kama mnaanza kusema si uchawi ni maombi. Si mlikuwa mnaimba wakati wa Ruto si uchawi ni maombi. Leo hii ilibadilika, si maombi ni uchawi. Hata huyo pia mumeweka hapo. Atabaki tu ibadilike tena ni mchawi. Mtaanza kuimba kesho. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua asijipige kifua. Asijipige kifua. Aende ajipigie kifua kwa Uhuru Kenyatta, sio kwa Ruto. Ruto ni fundi wa siasa. Ruto ni fundi wa siasa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa Ol Kalou, mimi ile kitu nawaambia, hizi magoodies goodies mlikuwa mmeletewa hamtaziona tena ng'oo, hamtaiziona tena. Tuona kama Rigathi Gachagua atawaletea hizi magoodies goodies. Tutaona kama atawaletea. Rigathi Gachagua hizi waletea, ule ni mkono gamu. Ni mkono gamu, ni maneno tu.
Stingy.
Stingy. Hajawahi saidia mtu. Hata kwanza nasikia kwanza niliona vijana wengine wanaandamana. Wanasema Rigathi Gachagua kuachana na shamba yetu. Huu bado ni land grabber. Ni land grabber, ni dictator. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Mimi ninasema hivi, Murkomen, tunataka kesho breaking news. Rigathi Gachagua is under arrested kwa kurape wanawake 60. Thank you.